Tayari jeshi la wananchi Young Africans limeanza safari kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi, ambapo hapo kesho majira saa 2 kamili na saa 2:15 za usiku Young Africans atakuwa na mchezo dhidi ya Jamhuri, akipeperusha bendera ya Young Africans. Wachezaji ambao wameondoka bila shaka wamewashuhudia hapo, mtazamaji wa Ayoma Media, lakini pia tumeshuhudia kina Max Nzengeli, Hafiz Konkoni na nyota wengine wa timu B ya Young Africans wakienda kwa ajili ya michuano hiyo. Karibu tuzungumze na washabiki wa Young Africans. Sadika atueleze namna ambavyo anayatarajia mashindano haya kwa mwaka huu, ambapo Ally Kamwe amezungumza kuwa si tena kwenda kushiriki bali ni kwenda kushindana na kulihitaji kombe hili la Mapinduzi msimu huu. Tayari kikosi kimesafiri kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Kwanza tueleze namna ambavyo unayatarajia mashindano haya kwa msimu huu, tukishuhudia baadhi ya nchi zikileta timu kama kuna Vitaro, kuna Chipkizi na timu nyingine kutoka Burundi.
Yeah, kwanza kila mashindano ambayo tunashiriki sisi kama Young Africans huwa tunajiwekea malengo. Kwa hiyo malengo ya mwaka huu kwenye Mapinduzi Cup ni kutaka kuchukua lile kombe la Mapinduzi. Mwaka jana tulilikosa. Kwa hiyo mwaka huu kwa sababu tumekosa ngao ya hisani, tukaona basi tukachukua haka kakombe ambapo kakombe letu. Na kwa ubora tulionao, kwa kikosi tulicho nacho, tunaamini tutarudi nacho hicho kikombe. Endapo tutakikosa itakuwa sehemu ya mchezo, lakini malengo yetu ni kulichukua kombe hili.
Kwa safari hii ni mashindano ya namna gani ikihusisha baadhi ya timu kutoka nje ya Tanzania?
Kwanza ni mpongeze Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa namna ambavyo amefanya maboresho ya uwanja wa Amani, lakini pia kuyaboresha mashindano yenyewe na kuyapa hadhi. Ni ka tournament fulani kadogo ka muda mfupi, lakini kameanza kuongezeka msisimko hivi. Hapo nyuma ilikuwa ina msisimko, lakini kwa sasa naona kama msisimko umeongezeka. Tumepata timu nyingi ngeni na ushindani umekuwa ni mkubwa. Unaweza ukaona Azam FC juzi kacheza na Mlandege, ameshikiliwa shati mpaka dakika 90, 0-0. Watu wote tunajua kwamba Azam FC ni moja ya timu nzuri hapa bara. Kwa hiyo kwenda kushikiliwa na bingwa mtetezi kule Mlandege maana yake ni indication nzuri kwamba mashindano haya sasa yanakuwa na ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo na sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri kwenda kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi, hatimaye kurudi na kombe la Mapinduzi.
Safari hii ni kwenda kushindana na sio kushiriki. Tunatarajia vijana watapambana kwa namna gani? Kuna wale ambao hawakupata nafasi na mwalimu akasema wale ambao walikuwa hawapati nafasi sana kwenye ligi basi kule watapata nafasi ya kucheza.
Sasa hiyo ni kazi ya Master Gamondi na timu yake ya benchi la ufundi. Wao ndo wataangalia wamtumie nani kwa nafasi gani kulingana na opponent ambayo tunaenda kucheza naye, kwa sababu Gamondi hajawahi kucheza Mapinduzi, haijui Mapinduzi, lakini pia atazisoma timu kama ilivyo ada yake, atakuwa anaangalia timu kulingana na mechi ambazo zilikuwa zinachezwa. Kwa hiyo nani atatumika, nani alikuwa hapati nafasi na alikuwa anapata nafasi. Nafikiri huu ni wakati wa mwalimu ataangalia kikosi chake akitumie namna gani ili kuleta ushindi, kwa sababu tunachotaka sisi ni matokeo. Yes, kwa hiyo hakuna kingine, tunataka matokeo tu.
Hakuna kingine.
Kwa hiyo sisi mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africans tunajiandaa na sisi kesho mapema inshallah tukaungana na timu yetu kwenda kuipa nguvu pale visiwani Zanzibar.
Tumeshuhudia mechi mbili, lakini nyingine tukishuhudia jana na juzi, Azam FC akiweza kutoa suluhu kama alivyozungumza na Mlandege, lakini jana Singida Fountain Gate akiibuka na ushindi wa goli 4-1. Umeshapata ladha halisi ya michuano hii kwa msimu huu?
Yeah, mpaka sasa hivi unajua kabla bado Yanga haijacheza huwezi kujua ubora wa mpinzani fulani. Kwa hiyo Singida tunampongeza, jana amecheza vizuri mbele ya Jamhuri, nadhani amepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunampongeza kwa matokeo aliyopata, lakini tunamtakia kila laheri huko mbeleni. Akija kukutana na Yanga ndo atajua ubora alionao kwamba ni ubora kiasi gani.
Ameanza kwa spidi na mpo kundi moja.
Yeah. Singida ana kikosi kizuri, ana timu nzuri sana Singida. Kwa hiyo kwa weight ya Singida na ile Jamhuri, unaona Singida weight yake iko juu kuliko Jamhuri. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana. Yeah, ndio maana tunashangaa Azam kupata sare kwa sababu tuliamini ana weight nzito kuliko Mlandege, lakini mpira haupo hivyo. Mlandege naye alijipanga na ni ndio bingwa mtetezi, kwa hiyo Tusubiri mechi kadri zinavyoendelea. Kesho Young Africans tutakuwa uwanjani pale Amani Stadium saa 2:15. Lakini pia kesho kutwa Simba Sports naye atakuwa uwanjani. Kwa hiyo bado ndo kwanza tumeanza na mashindano. Kwa hiyo tusubiri tuone mbeleni huko. Itajitenga tu maji na maziwa itajitenga. Lazima.
Dirisha la usajili lipo wazi na tetesi ni nyingi sana kwa upande wa Young Africans. Kuna Okrah anatajwa, kuna Simon Msuva. Wananchi, kikosi chenu kinaonekana namna kilivyo, usajili uliofanyika nyuma, timu inapata matokeo, lakini bado tetesi zipo nyingi kwa upande wenu. Nadhani hii ni kwa nini?
Kwanza nikuulize, wewe mwenyewe jiulize, Young Africans ina kikosi kizuri, ina kikosi kipana. Ni kweli inawezekana ina mapungufu kadhaa ambayo mwalimu atakuwa ameangamua na kuona tuboreshe wapi, atashauriana na uongozi chini ya Engineer Hersi Said na kamati yake ya utendaji. Tunawaamini watatuletea mtu sahihi. Lakini tetesi ya kila mchezaji kuhusishwa na Yanga imekuwa ni desturi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na kila mchezaji ana ndoto ya kucheza timu kubwa kama Young Africans. Lakini pia Yanga mzigo upo. Kwa hiyo pesa ipo.
Pesa ipo.
Kwa hiyo kila mtu anaona pale wale ndio wako serious wanasajili, hao wengine bado wanapiga matime. Kwa hiyo nilimsikia msemaji wa Simba Sports akizungumza usajili huu as if ni usajili wa dirisha kubwa, yani kama vile wamekamia kusajili kweli kweli. Hii sio wakati wa kusajili, kwa sababu hautakuwa na pre-season, hautakuwa yaani mchezaji anatakiwa aje afike click acheze. Nakumbuka dirisha dogo lililopita tulimleta Kenneth Musonda na ndio huyo tuko naye, alifika akakiwasha, gari likawaka, Mudathiri haya akaingia, gari likawaka, mpaka leo anakiwasha. Kwa hiyo tutaingiza maingizo machache sana ambayo watakuja kuongeza kitu kwenye timu yetu na moja kwa moja kuingia kwenye mfumo. Yaani haitakuwa na mambo ya kusubiri mfumo, sio nini. Tunaleta mchezaji ambaye akiingia tu Gamondi anampa namba, anaenda anakiwasha. Kwa hiyo kina Msuva, kina Augustine Okrah, kina sijui nani wanaotajwa, muda ndio hakimu wa haki. Wasubiri muda utatajwa, kila kitu kitawekwa wazi.
Tunaambiwa kuna mgeni mwenyeji hapa. Sasa mgeni mwenyeji kuna Msuva, kuna Okrah. Mkiwatazama hao nyota kwenu nyie wanafaa?
Ukijipa kazi ya kupredict unajitesa tu. Wewe subiri.
Lakini wanafaa kwa wananchi.
Kesho utatambulisha pale Amani, tutamtambulisha mmoja. Tutamtambulisha kesho pale Amani mmoja, lakini pia baada ya pale nadhani siku mbili au moja kabla ya mechi yetu inayofuata tutamtambulisha chuma kingine pale ambaye atakuwa ni mshambuliaji. Sasa huyo ndo atakuja kumaliza kelele mjini.
Mshambuliaji wa hatari.
Mshambuliaji wa magoli. Kazi yake kufunga tu yeye, kufunga.
Analijua goli hasa.
Kazi yake kufunga tu. Kwa hiyo pressure zisipande, bado mapema, wasubiri, tutawatambulisha na watawaona. Wanakuja kucheza, yani hawaji kutalii, wanakuja kucheza.
Ile kauli ya engineer kwamba anataka zile tano zizidi kwenye mwendelezo wa ligi msimu ujao, kwa maana 2024 zitazidi kwa namna ambavyo umemtaja mshambuliaji ambaye unasema analijua goli.
Bila shaka engineer ni master kabisa. Yaani ukisikia master kabisa kwenye kesi za usajili, yule ni master. Anajua namna ya kupoint mchezaji kwa sababu yeye mwenyewe boli analijua. Kwa hiyo ukisikia amekwambia kwamba zile tano zitakuwa zizidi, basi zitazidi kweli, kwa sababu kabla ya mechi ya tano tulifanya interview na nikakwambia hawa tunakwenda kuwakanda, na ikatokea tukawakanda kweli kweli. Kwa hiyo zile tano zile kama engineer amesema zitazidi, basi zitazidi mara mbili. Kwa sababu ametuletea timu bora sana, tuna wachezaji wenye kiwango vya juu sana na wanadhihirisha kwa vitendo. Naam.
Tukio gani ambalo nalikumbuka hasa la kimichezo kwa upande wa Young Africans mwaka huu wa 2020-2023, tukiwa tunakaribia kwenda kumaliza mwaka, zilikuwa zimesalia siku mbili moja?
Moments kubwa ni hatua ya kucheza fainali ya klabu ya shirikisho barani Afrika. Tangu tumecheza hatua ya makundi, lakini tumecheza robo fainali, tumecheza nusu fainali pale South Africa na Marumo Gallants. Tulitoka naye hapa tukamchukua goli mbili, tukaenda naye South Africa, tulikuwa wote kwenye msafara, tukawafunga pale pia goli mbili, mpaka tumekwenda kucheza fainali. Tukacheza fainali ya kwanza, but unfortunately tukapoteza hapa nyumbani kwa goli 2-1. Tukaenda kule kwao tukawachukua goli moja pamoja na vurugu zao zote walizotufanyia, lakini haikuwa bahati yetu, wakachukua kombe. Lakini ile ni moments ambayo imekuwa ni mwaka wenye mafanikio kwetu, kwa sababu Imetengeneza historia katika timu yetu. Hatukuwahi kufika hatua ile, lakini pia timu yetu ilikuwa tishio kwa kweli barani Afrika. Yaani timu ikisikia inakutana na Young Africans inakuna kichwa. Na mwaka huu tunajitahidi, tuko group stage sasa hivi, tunajitahidi kwa kuhakikisha kwamba pamoja ya kuwa malengo yetu ilikuwa kufika hatua hii ya makundi, lakini sasa tusitoke kutoka hapa tulipo na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwa ubora wa wachezaji wetu, nafikiri mmewaona kwenye mechi kadhaa tulizocheza, bado tuna uwezo wa kufanya vizuri katika kundi letu na kundi bado liko wazi na tukafika mbali zaidi ya hapa tulipofika.
Shukrani sana.
Asante.